Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una amani kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Amen. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii. Leo tunaanza rasmi kongamano letu linaloitwa The CHAZAQ. The CHAZAQ maana yake kuwa na nguvu, kuwa na ushindi, kuwa imara, kuongezeka. Na ninaamini katika hizi siku nne leo mpaka Jumamosi, kama kiroho chako kilikuwa baa mbili, tukimaliza Jumamosi kiroho chako kitakuwa full charge 100%. Na ninataka kukuhakikishia hakuna neno hata moja litakalodondoka na hakuna neno hata moja litakalorudi bure kwa Mungu. Chochote ambacho tunaenda kukipokea kitakuwa kina nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unachotakiwa kufanya ni kuwa tayari kupokea. Namba ile feni ingezimwa. Uwe tayari kupokea. Na nitaongelea sana kuhusu nguvu za Mungu na nafasi ya mtoto wa Mungu katika kutembea na nguvu za Mungu. Mimi sio mzuri sana wa nguvu za giza. Sio kwamba ukija na pepo nashindwa kulikemea, lakini I really want to teach you how to work with the power of God. Natamani nikufundishe sana kutembea na nguvu za Mungu. Mahubiri kuhusu nguvu za giza ziwe asilimia ndogo sana, lakini sana iwe nguvu za Mungu katika maisha yako na namna ambavyo unaweza uka-apply nguvu za Mungu na ukaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa tayari kwa kile ambacho kinaenda kutokea. Na leo siku ya kwanza katika kongamano letu la nguvu za Mungu, tutaanza na kipengele kinasema waliochaguliwa, the chosen. The chosen, waliochaguliwa. Wote ni watoto wa Mungu, lakini sio wote tumechaguliwa kutembea na nguvu za Mungu. Mungu anawanyeshea mvua walio wake na wasio wake, walio wema na wasio wema. Mungu anawabariki wote. Lakini linapokuja kwenye swala la nguvu za Mungu, Mungu anakuwa yuko very selected na nani ampe nguvu zake. Narudia tena, wote ni watoto wa Mungu, lakini linapokuja kwenye swala la kutembea na nguvu za Mungu, sio kila mtu anapewaga nguvu za Mungu. Wanaokuwa wana uwezo wa kutembea na nguvu za Mungu ni wale ambao wamechaguliwa na Mungu. Na katika kuchaguliwa na Mungu, tunaposema kuchaguliwa ama to be chosen, ni watu wachache katikati ya watu wengi. Kwa mfano nikisema hapa nichague watu nitakaotembea nao, labda nikasema Penzila, nikasema Winnie, nikasema Jennifer, hao wamechaguliwa na nina sababu ya mimi kuwachagua, na hizo sababu sio sababu zenu. Wote ambao wamechaguliwa na Mungu hawakuchaguliwa kwa viwango vya wanadamu, wamechaguliwa kwa viwango vya Mungu. Na kwa sababu wamechaguliwa kwa viwango vya Mungu, Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wetu. Mtazamo wa Mungu ni ule utukufu wa Mungu. Ndio maana nasema wote tumetenda dhambi na nini? Na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Tunaposema tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, maana yake mtazamo wa Mungu unakuwa tofauti na mtazamo wetu. Namna unavyojaji ni tofauti na Mungu anavyojaji, kwa sababu wewe hauna utukufu wa Mungu uliokamilika. Mungu anaweza akamchagua mtu ambaye katikati yetu hafai. Na Mungu ukiangalia wote aliowachagua ni watu ambao walikuwa disqualified katikati ya watu. Ukianza kwa Petro, hakuwa mtu ambaye anakwenda kanisani, si ndio? Hakuwa mfarisayo wala hakuwahi kusoma elimu ya kifarisayo. Ukiwaangalia kina Mathayo, waangalie wanafunzi wa Yesu wote. Lakini njoo kwa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Anakutana na Anania Damaski. Anania anamwambia Mungu, ni huyu ambaye alikuwa anawaua watu wako, ndiye umeamua kumchagua? Anasema yes, kwa ajili ya mataifa nimemchagua Paulo. Kwa hiyo siku zote ukiona unaambiwa Mungu anakuambia nimekuchagua, ujue wewe ni mtu wa tofauti. Na kadri ambavyo nitaendelea kwa siku ya leo, utajijua you are among the chosen or you are not among the chosen. Mimi nimechaguliwa. I know Mungu amenichagua. Eti Penzila, si nimechaguliwa? Ninamuonea Penzila kwa sababu nimekuwa naye, ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Yohana. Yohana 6:70. Yohana mlango wa 6 mstari wa 70. Tumechaguliwa na Mungu, hatujachaguliwa na wanadamu. Wimbo tunaofahamu eh? Tumefika Yohana 6:70. Tumefika wote? Kama ndio tuseme ndio. Biblia inasema hivi, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Yesu anawajibu wanafunzi. Kulikuwa kuna mabishano. Kuna baadhi ya wanafunzi wakaondoka kwa maneno Yesu alikuwa anayaongea. Alafu wakabakia wale 12. Anaposema thenashara ni wale disciples 12. Anawaambia, je, mimi Yesu sikuwachagua ninyi 12 katika wengi? Alafu anaendelea kisehemu kinachofuata anasema, na mmoja wenu akiwa ni shetani. Ni statement moja kubwa sana. Yaani wakati Yesu anawachagua watu wa karibu, kwa sababu Yesu alikuwa na makundi mawili. Kuna watu ambao walikuwa ni chosen and na wengine walikuwa ni appointed. Tutakuja kuona kwenye Luka mlango wa 9 anaongea habari za chosen. Luka mlango wa 10 anaongea habari za appointed. Appointed ni watu ambao wamechaguliwa lakini kwa kusudi maalum, wakimaliza kazi imeisha. Na ndio maana ofisini unaweza ukawa appointed kuwa manager. After 3 years appointment imeisha, unarudi kuwa mfanyakazi wa kawaida. Yesu anawaambia hivi, ninyi sijawa appoint, ninyi nimewachagua. Kuna sehemu mlikuwepo nikawachukua. Alafu anasema tena, nikawapa nguvu na mamlaka, mkawa mna uwezo wa kwenda na kuhubiri, mkawa mna uwezo wa kwenda na kuponya, mkawa mna uwezo wa kufanya miujiza mingi. Ni kwa sababu nimewachagua. Alafu anaendelea anasema hivi, lakini katika kuwachagua mmoja wenu ni shetani, na nilimjua ni shetani. Sio ushetani ulianza kabla sijamchagua, ushetani alikuwa nao kabla sijamchagua. Yaani kwa maana nyingine, Mungu anaweza akaja akamchagua Pastor Godfrey na anajua Pastor Godfrey ni mwizi.
Mungu anaweza akakuchagua wewe na anajua kabisa wewe ni mbea. Yaani hadi mtoto wako unamfanyia umbea. Ukaenda kwa mtoto wangu kikojozi. Yaani tuachane na habari za kanisani. Nyumbani kwako wewe ni mbea. Mume wako ukiona tu socks imechanika unashindwa kulitunza, umeshampiga mama mkwe. Mama, mume wangu socks imechanika yani. Alafu anasema hivi, katikati ya kila changamoto bado mimi Mungu nilikuchagua jinsi ulivyo. Yaani tusimuone Yuda ni shetani. Jione wewe. Wewe sasa hivi umeokoka. Swali la kujiuliza, jinsi ulivyookoka unadhani hauna changamoto? Yaani kila siku unaomba toba na rehema, lakini ukikaa wewe mwenyewe unasema lakini hapa nahitaji mkono wa Mungu. Unasema hapa Mungu nisaidie. Akasijui ndo kamuiba kangu aka. Anasema hivi, sio ninyi ila ni mimi niliyewachagua ninyi. Alafu akaenda mbali akasema hivi, na shetani, nilisoma nikaogopa. Anasema na shetani alikuwa katikati ya watu niliowachagua. Sio watu niliowaappoint. Katika watu wale 70 aliowaappoint kwenda kuhubiri kwenye vijiji hakukuwa na shetani, lakini katika cycle yake ya ndani aliyowachagua amemchagua na shetani. Alafu anaendelea anasema hivi, katika shetani niliyemchagua. Soma Luka 9. Mfungo wa Luka 9. Na kitu nataka nikuonyeshe. Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9 mstari wa kwanza anasema akawaita wale thenashara. Thenashara tumeona katika Yohana wale 12. Anasema hivi, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Luka mlango wa 9. Yohana 6:70 anasema nimewachagua ninyi thenashara. Nimewachagua ninyi 12. Alafu katika 12 kuna shetani ndani yake. Means Mungu anaweza kukuchagua ukiwa na mizimu ya kwenu. Mungu anaweza kukuchagua bado ukiwa ni mzinzi, lakini akakuchagua. Kama shetani, shetani maana yake ni kila aina ya dhambi, si ndio? Mungu anaweza kukuchagua bado ni mlevi na akakuchagua. Mungu anaweza kukuchagua bado ni mwizi na akakuchagua. Ogopa mtu aliyechaguliwa na si ambaye amejichagua. Sio kama naeleweka. Kuna vitu viwili tofauti, kuna waliochaguliwa na waliojichagua. Siongelei watu waliojichagua, ninaongea watu waliochaguliwa na Mungu. Watu waliojichagua wanaweza wakautafuta utakatifu na bado vitu visitokee kwao. Lakini mtu aliyechaguliwa na Mungu hahitaji kutafuta, ila ni Mungu kumtafuta huyo mtu. Wakati Yesu anaendelea, kulikuwa kuna watoto wa makuhani. Kulikuwa na makuhani na mafarisayo. Lakini uweza wa watu 12 aliowachagua Mungu ulikuwa ni tofauti na watu ambao wao walijichagua. Kwenye Luka 9 anasema hivi, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka ya kuponya maradhi, ya kutoa pepo. Anza kuangalia kwamba waliochaguliwa sio kwa nguvu zao. Wanaanza kufanya vitu ambavyo vinaanza kuwatofautisha na watu wengine. Kuna mamlaka waliochaguliwa wanaanza kuwa nayo na wale wasiochaguliwa hawana hayo mamlaka. Nini nataka kusema? Mungu akikuchagua, kuna nguvu utakuwa unatembea nayo. Watu wengine wataanza kuona matokeo ya nguvu ambayo Mungu atakuwa ameiweka ndani yako. Biblia inaendelea inasema hivi, katika thenashara kuna huyu mmoja shetani aliyemtaja katika Yuda, katika Yohana ambaye ni Yuda, nataka tumwangalie. Anasema hivi, hasemi watu 11, anasema nimewachagua thenashara kwenye Luka ambao ni 12 na shetani ndani yao. Alafu akasema hivi, nikampa na shetani uwezo. Swala kujiuliza, huyu ni shetani anapewa uwezo wa nini tena? Yuda ni shetani, Alafu bado Mungu anamwambia hivi, nimekupa uwezo. Ni shetani lakini nimempa uwezo. Akikutana na shetani wengine anawashinda. Yaani Mungu anaachilia nguvu zake kwa Yuda na anajua kabisa Yuda sio wa kwangu. Mungu anapokuchagua, Mungu anapoamua kutembea na wewe, kuna sehemu inafika Mungu haoni madhaifu yako, Mungu anaona kazi yake katikati ya udhaifu wako. Kuna muda Mungu akikuempower, Mungu anakupa mamlaka na unajua kabisa wewe sivyo vile ambavyo upo. Unajijua kabisa hauamkagi kuomba, lakini kuna wamama wakija na ishu ya tumbo, ukitamka neno linatokea, wakati Pastor Godfrey akitamka vitu havitokei. Kuna muda Mungu udhaifu wako sio ishu kwake, kwake ni neno lake na miujiza yake iweze kutokea kwenye maisha ya watu. Sikiza, kama Mungu anasema hivi, nina uwezo wa kuyasababisha mawe yatoe sauti. Nina uwezo wa kusababisha vitu visivyokuwa na uhai vikawa na uhai kwa ajili ya kunitendea mimi kazi yangu. Manake Mungu anaweza akachagua chochote, Mungu anaweza akamchagua yoyote, na Mungu ana uwezo wa kuweka nguvu zake kwa yeyote. Nataka nikwambie katika hii conference siku 4, you will be among the chosen generation. Nataka nikwambie udhaifu wako uweke pembeni. Udhaifu wako usiukumbuke. Jua kabisa mimi nimetengenezwa kwa ajili ya kubeba nguvu za Mungu. Mungu akiwaangalia watu Dodoma hawaoni watu wengine, anakuona wewe. Na kwa sababu huko Dodoma kuna nguvu za giza zinatakiwa zipigwe kupitia kinywa chako. Kuna watu wanatakiwa kupona kupitia kinywa chako. Kuna watu wanatakiwa kufunguliwa kupitia mikono yako. Kuna watu wanatakiwa kusimama kwa sababu ya neno ambalo umetamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ananisikia jioni ya leo, nguvu za Mungu zikakufuate ulipo. Wewe sio mbaya mbele za Mungu. Wewe hujafikia level ya shetani. Hujafikia level ya shetani. Ni kwamba haujajitambua tu. Lakini siku utakayojitambua utajua mimi nilikuwa ni chombo ambacho shetani alikuwa anacheza nacho. Sikiza, Yuda kuna nani, Petro kuna sehemu Yesu anafanya miujiza anamwambia hivi, toka mbele yangu. Toka mbele yangu, mimi ni nani? Mimi ni mwenye dhambi. Afu Yesu anasema hapana, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki. Jinsi ulivyo unavyojiona ni mwenye dhambi, leo ninabadilisha. Swala la kukubadilisha sio la kwako. Swala la kukubadilisha ni la kwangu. Nitaanza kuweka neno ndani yako. Nitaanza kuonyesha upendo ndani yako. Nitaanza kukuthamini kuliko watu wengine walivyokuwa na kuthamini. Ghafla utaanza kuona kitu cha tofauti ambacho mimi na practice kwako. Hiko kitu kitaanza kutransform maisha yako. Kikianza kutransform maisha yako, sina haja ya kukuhubiria, lakini kwa sababu unatembea na mimi, muda baada ya muda kuna lifestyle itabadilika kwenye maisha yako. Ghafla utaanza kumpenda Mungu kwa kweli na sio kwa uoga. Hautampenda Mungu kwa sababu amekupa samaki, ila utampenda Mungu kwa sababu kuna assignment ameweka ndani yako. Ndio maana nikijuaga mtu amechaguliwa na Mungu, ninachokifanyaga ni kumwombea na kujaza neno la Mungu ndani yake. Anaandika anasema, na neno la Kristo na lijae. Kwa nini? Kwa wingi ndani yenu. Kinachoweza kumbadilisha Mungu sio nguvu zetu. Tunachoweza kumbadilisha Mungu sio ukali wetu. Kinachoweza kumbadilisha mtu ni neno la Mungu linapoingia ndani yake. Neno la Mungu ni kama maji kwenye chombo kichafu. Kadri ambavyo maji unazidi kuyamwagia kwenye kitu chochote kichafu kwa presha kubwa, ule uchafu unaanza kuondoka. Yale maji yanaanza kusafisha kile chombo. Baada ya muda kwenye uchafu hautauona uchafu, utaanza kuona weupe, utaanza kuona kitu kinang'aa. Neno la Mungu linapokuwa linashiba ndani ya mtu, automatically anaanza kuona hiki ni kichafu, sitakiwi kugaa nacho. Hii ni dhambi, sitakiwi kufanya. Kukaa hivi sio sawa, kuongea hivi sio sawa, kushirikiana baadhi ya mambo sio sawa, kwa sababu ya neno la Mungu. Biblia inasema hivi, neno la Kristo ni taa katika nini? Katika miguu yetu, linatuongoza.
Kuna muda Yesu akawatuma. Biblia anasema kwenye Luka 10 akasema, mlango wa 10 akasema akawachagua wale 70, akawaweka makundi ya watu wawili wawili wawili. Akamwambia nendeni kwenye kijiji ambacho nilitamani kwenda lakini sitaweza kwenda. Akasema mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Alafu anasema muombeni Bwana wa mavuno aweze kupeleka watendakazi katika shamba lake. Anasema natamani kwenda. Kuna muda Yesu anatamani kuhubiri. Kuna muda Yesu anatamani kufika Swaswa, anatamani kufika Ilazo, anatamani kufika Nara, anatamani kufika Ikonze, anatamani kufika vijiji vya Dodoma, lakini haone yeye hawezi, amekaa katika utukufu wake. Kuna watu wanawatafuta Dodoma, alafu wanawaona wapo katika kanisa inaitwa Reality of Christ Church na wamehudhuria conference inaitwa The CHAZAQ. Anasema nendeni, lakini anapoenda anasema ninawapa mamlaka na nguvu. Mtakapoenda katika hivyo vijiji hamtakuwa peke yenu, kwa sababu ninyi mmechaguliwa na Mungu. Mungu anaweka nguvu ndani yenu. Kuna muda unatakiwa usimame with confidence when you pray. Na unasema Mungu, ninajua bila mimi Dodoma ibadiliki, nitumie vile upendavyo. Kuna muda ujue kabisa ulimwengu wa roho hauwezi kufanya kazi duniani bila kutumia mwili wako. Ukiwa kwenye ofisi mwambie Mungu, mimi ni ambasada wako. Hakuna chochote kinachoweza kuendelea ofisini bila mimi kuhusika. Hakuna chochote kinachoweza kuendelea kwenye biashara bila mimi kuhusika. Hakuna chochote kinachoweza kuendelea kwenye kilimo bila mimi kuhusika. Unaposema hivyo, Mungu anajua kabisa huyu amejua nafasi yake kwamba yeye ni aliyechaguliwa tofauti na watu wengine. Biblia anasema wakaenda. Anasema nimewapa mamlaka, nendeni mkahubiri. Luka anaandika mlango wa 10. Walipoenda na kuhubiri, Yesu anawaambia hivi, kwa sababu ya hii mamlaka ninawatuma kama kondoo, wana wa kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sio umeona huo mstari? Nadhani 10:3, sio 10 ngapi hapo? Luka 10:3. Anasema ninawatuma kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Yaani Yesu, hao watu hajawekea hata mikono. Yesu amesema tu enendeni, enendeni mkahubiri, na mkifika tamka kwanza amani. Alafu anasema ninawatuma. Biblia ya Kiingereza imetumia neno lamb. Kuna tofauti ya lamb na sheep. Na ndio maana Biblia ya Kiswahili imesema wana kondoo. Manake nini? Manake lamb hajatumia neno sheep, ametumia neno lamb. Ninawatuma kama wana kondoo. Lamb ni mtoto wa kondoo, sheep ni kondoo. Anasema siwatumi kama kondoo, ninawatuma kama watoto wa kondoo. Maana yake ni laini, ni soft. Mtoto wa kondoo ni chini ya mwaka mmoja. Huyu bado hajakomaa, hana uwezo, lakini anamwambia hivi, sikutumi kwa kondoo wenzako, ninakutuma kwa mbwa mwitu wanaorarua kondoo. Ninakutuma kwa mbwa mwitu wanaorarua mama yako. Ninakutuma kwa mbwa mwitu wanaorarua baba yako. Ninakutuma kwa mbwa mwitu mizimu ya kwenu. Ukijiangalia uombe hata dakika 5, alafu bado Yesu anasema hivi, nimekupa mamlaka. Mamlaka niliyokupa ina uwezo wa kufukuza mizimu ya kwenu. Anasema Mungu anapokuangalia anakuona bado ni mchanga. Ukisimama unasema hii vita ni Pastor Godfrey anaweza kupigana, hii vita ni Pastor John anaweza kusimama, hii vita ni Pastor John, Pastor Sunbella anaweza kusimama. Anakuambia sio, ninawajua wao ni kondoo sio lamb. Wewe ni lamb, wewe ni kondoo, ni mwana kondoo, bado ni mchanga. Lakini anasema kwa neno langu nililoliachia kwako la kusema nenda kahubiri, nimekupa covering, nimekupa ulinzi. Ukienda kwenu ukaanza kuipiga mizimu, mizimu ikikuangalia inakuona kama kondoo, inapotaka kuja kukurarua wanaona una simba ndani yako, wanaona una mamlaka ndani yako. Unaposema kwa jina la Yesu, kinywa chako kinatoa moto, kinywa chako kinatoa mamlaka. Ni kwa sababu kuna neno la kusema wewe una mamlaka, wewe unaweza, wewe unaweza kunyang'anya. Si kama naeleweka ninachokisema.
Nataka nikujengee confidence kwamba wewe ni zaidi ya vile unavyojidhania. Na ndio maana ya CHAZAQ, to be empowered. Tunapomaliza hizi siku 4, hii nikiwa ninawaombea wageni wamekuja kwenye kanisa letu, nitakwambia tu, dada Marian, ombea pepo hili. Usiniambie baba sijui kuombea. Kinachotakiwa amini neno langu, weka mkono. Sema kwa jina la Yesu pepo toka. Anasema nendeni. Nendeni. Nimewapa uwezo ndani yenu. Biblia inasema walipoenda, mistari ya chini, sijui 20 na ngapi huko, 20, sijui 20, 19 ukisoma. Biblia inasema wakaenda, wakarudi, wakaja na habari hii. Wakamwambia Yesu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wale ambao walikuwa hawawezi kuomba hata dakika 3, walikuwa hawawezi kusoma neno dakika 5, wale ambao walikuwa wakisoma neno hawaelewi, leo hii wameenda, wanarudi wanasema hivi, baba, umenitafutia mstari, mwanangu nitafutie mstari. Ama mstari wa ngapi? 17. Yes. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ni watoto wachanga. Ni watoto wachanga. Wanangu, ukijua kwamba unajua kusema tu hata Bwana Yesu ninakushukuru, ujue umequalify kwenye watoto wa kondoo. Ukiweza kulitaja tu jina la Yesu, umequalify kuwa among the chosen. Kitu ambacho ulikosa ni maarifa ya kukuambia kwamba unaweza. Na mimi sipo kukuambia chochote, kukuambia kwamba unaweza. Na kukuambia kwamba nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako unayoiona ndogo ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa giza. Hivi unajua njiti ya kiberiti kwenye mwanga kama hivi haina faida. Ila njiti ya kiberiti kwenye giza nene ni mwanga unaweza kumfikisha mtu mbali. Ninaeleweka? Mwanga mdogo, hii taa haina makali sasa hivi. Lakini ngoja giza lije. Hii taa ina uwezo wa kuangaza watu wote tukaonana. Maanake linapokuwa giza kubwa, inapokuwa kwenye nguvu za giza kubwa, unahitaji neema, unahitaji imani kidogo. Ni kama mwanga kwenye ulimwengu wa giza. Yesu alikuwa anajua kinachoenda kufanyika. Yesu anajua kuna mbwa mwitu ambao wameshindikana. Yesu anajua tabia za mbwa mwitu. Yesu anajua kuna pepo ambazo ni ngumu kutoka. Yesu anajua kuna majini ambayo ni ngumu. Yesu anajua kuna kila aina nguvu ya giza, lakini anasema nendeni, anasema kwa jina langu mtatoa pepo. Nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu, nimewapa uweza, nimewapa kila aina ya nguvu ya kuweza kushinda nguvu za giza. I prophesy to you. Nguvu ya Mungu ikatembee na wewe. Usijione ni mnyonge. Ninaitangazia hofu haina nguvu yoyote kwenye maisha yako. Wewe ni mteule wa Bwana. Neno lako ni sheria. Neno lako ni mamlaka. Kuanzia leo utakachokitamka kitatokea. Kuanzia leo utakachokikemea kitatii. Kuanzia leo utakachokiambia kiondoke kitaondoka. Ninayabadilisha maneno yako yasiwe maneno ya kawaida. Ninayabadilisha maneno yako kuwa nuru ya Roho Mtakatifu. Ninayabadilisha maneno yako kuwa mwanga wa Mungu. Maneno yako yatakuwa upanga mkali. Maneno yako yatabomoa miamba. Maneno yako yatapasua bahari. Maneno yako yatafukuza kila aina ya nguvu za giza. I'm not here to talk about how many demons do you have. Sipo kuhubiri hivyo. Nipo kukuambia hivi, sio ninyi niliowachagua na shetani yuko katikati. Tutamuona shetani mbele, lakini leo nataka nikwambie udhaifu wako sitaki kuangalia. Nachotaka nikwambie, you are the chosen generation. Wakati Mungu anampa Yesu anampa nguvu Yuda, alikuwa anajua kuna level Yuda. Unajua kwenye ulimwengu wa giza kuna miungu, eh? Kuna levels za nguvu za giza. Anasema huyu ni wa kwao, lakini kwa sasa hivi sio wa kwao. Kwa sasa hivi anatumika against them.
Yaani Yuda na ubaya wake Mungu anamgeuza kwa matumizi yake, anamtumia vile atakavyo. Alafu baadaye anamwachia. Biblia inasema waliporudi, mstari wa 18, 19, 20, wakamwambia Yesu. Kuna maneno Yesu aliongea. Yesu alisema hivi, nalimuona shetani akianguka kama nini? Kutoka juu mpaka chini, kama mwanga, kama umeme. Yaani wakati nyinyi mlivyokuwa mnataja jina la Yesu, nilikuwa naona nguvu za giza zinadondoka. Ninyi mlikuwa mnaona matokeo, lakini kwenye ulimwengu wa roho anasema kuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Nilikuwa naona nguvu za giza zinapigwa. Unaposema kwa jina la Yesu, namuona babu anaanguka. Alafu Yesu anasema, Yesu akafurahi kutoka rohoni. Yaani walivyokuwa wanafanya vile, Yesu alifurahi kutoka, Biblia inasema alifurahi kutoka rohoni. Kwa sababu watoto wadogo wameweza kulielewa neno la Mungu, wameweza kutembea na nguvu ya Mungu, wameweza kutembea na jina la Yesu. Sikiza, kutembea na nguvu za Mungu haihitaji degree of theology. Hahitaji askofu fulani hivi ndo aje kukuambia sasa una nguvu za Mungu. Kutembea na nguvu za Mungu ni maneno ya Yesu yafanyike kuwa kweli na amini kwenye maisha yako. Na ndio maana tusioenda kwenye vyuo vya theology alafu tukawa tunafanya vitu vya kimungu vinatokea, tunaanza kuambia sio watumishi wa Mungu. Sikiza, Yesu akae kwenye makaratasi. Yesu anakaa katika imani ya mtu mmoja mmoja. Ukimwamini Yesu, Yesu anafanyika kuwa wewe. Unafungua moyo yeye kuingia. Unaweza ukasoma lakini humwamini katika nguvu zake. Kuna kumsoma Yesu kama story na kumsoma Yesu kama wewe. Ni watu wawili tofauti. Unaweza ukasoma Yesu alitembea juu ya maji, Yesu alitoa mapepo, lakini wewe huwezi kusema kufanya alichokifanya Yesu. Huyo ni Yesu kwenye Biblia, umemsoma story. Lakini unaposoma una meditate kama Yesu aliweka mkono na mimi nikiweka, amesema mtafanya zaidi ya haya. Means nina uwezo na mimi wa kuweka mkono, sio mkono tu, sitaweka mkono, nitaweka kidole. Muda mwingine sitaweka kidole, nitapuliza. Muda mwingine nikiwa mbali nitasema pokea, na watu unaamini kutoka ndani, umebadilisha neno kuwa wewe. Kuna kitu kikatokea katika huu mstari. Mstari wa ngapi? Kuna neno Yesu alisema. Mstari wa 20, 10:20. Anasema hivi, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anasema swala la kutoa ni kawaida. Yesu anafurahi kwa sababu jina la Abedi limeandikwa mbinguni. Jina la Ayuto limeandikwa mbinguni. Jina la Rozi limeandikwa mbinguni. Yaani Yesu anawaambia kuna kitu Yesu anawaambia. Anasema hivi, wako wengi wanalitumia jina langu. Kwani hata watoto wa yule kuhani gani yule ambaye waliraruriwa? Wana wa Skewa. Si walitoa watoto wa makuhani, si ndio? Na wao kwani hawakulitumia jina la Yesu? Walilitumia, si ndio? Tena alisema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Na kwa jina la Paulo watokeni watu hawa, alafu hawakuwatoka. Unajua ni kwa sababu gani? Yesu anafunua siri, anasema swala sio kulitaja jina la Yesu. Swala ni jina lako limekuwa limeandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Do you have a new identity of heaven? Yaani anasema nguvu zangu zipo kwa watu ambao wamekuwa registered mbinguni. Mtu aliyechaguliwa ni mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni. Huyo mtu ambaye tayari jina lake limeandikwa mbinguni ana uwezo wa kusema chochote na mbingu ikatii. Kuna watu, sikiza, hata mapepo wanaliogopa jina la Yesu. Tofauti yao wao na sisi ni hili: majina yao hayapo katika registration ya Mungu, ila jina lako lipo katika registration ya Mungu. Kwa hiyo utakaposimama na kuomba, utakaposimama na kutamka, vya kwako vitatokea, vya kwao havitatokea, kwa sababu you have a new identity.
Yesu anawaambia kitu cha sirini sana. Anasema hivi, vilitokea sio kwa sababu tu mna jina langu. Vilitokea kwa sababu mbingu inawatambua. Na kwa sababu mbingu inawatambua, mnaponiitia jina langu, mbingu inawapeni backup ya jina langu kuwa na matokeo. Maana yake wako wengi mbingu haziwatambui. Na kwa sababu hivyo wakitamka vitu havitokei. Ila ninyi kwa sababu mmeandikwa majina yenu, mtatamka na vitu vitatokea. Mtasema na vitu vitatokea. Mtasema jua lisimame, litasimama. Mtasema mvua isinyeshe, haitanyesha. Utasema mwaka huu najenga na utajenga. Utasema mwaka huu nitasogea na utasogea. Sio kwa sababu nyingine, mbingu inatoa backup kwa neno lako nalolisema. Wapendwa, muogope mtu ambaye amechaguliwa na anaamini jina lake limeandikwa. Muogope. Kuna muda anaweza akatamka vitu visitokee kwa mtu na vitokee. Na ndio maana Paulo anaandika, anasema hekima ya Kristo. Hekima ya Kristo ni ya muhimu sana katika kulijua neno la Mungu. Kwa sababu kuna level unafika ya mamlaka, usipokuwa na hekima ya Mungu unaweza ukaleta destruction badala ya kujenga. Hamjawahi kuonaga kuna watumishi wanaweza wakalaani na vitu na walaani ikatokea? Si tunajua? Si mnajua kwamba mtumishi yote ana uwezo wa kubariki na akalaani? Anaweza akasema na mbingu ikasikia hata kama Mungu hataki. Hem, twende kwa Elia. Wafalme wa Kwanza 18. Tuanze 17. Nataka nikuonyeshe mtu ambaye alijua jina lake limeandikwa na amechaguliwa. Wafalme wa Kwanza 17. Biblia inasema hivi katika ule mstari wa kwanza. Bwana amefika. Ngoja niendelee. Nimesema Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Sikiza. Nataka nikuonyeshe mtu alikuwa anajua I am the chosen one in this generation. Ni furaha yangu baada ya hili conference nikikutana na watoto wangu naambia, baba, mwaka huu nitalima eka 100. Alafu nakwambia kwa jina la Yesu nenda ukafanikiwe. Natamani tukimaliza zote tunaongea vitu ambavyo vilikuwa haviwezekaniki. Usije ukaniambia vitu vidogo vidogo, baba nataka kununua wigi la 10,000. Nitakwambia mwanangu chukua hiyo 10,000, hata usiombe. Chukua tu 10,000 kanunue nini? Uniletee vitu ambavyo ni impossible to turn it to be what? To be possible. Sikiza, Elia akasimama mbele ya Ahabu. Aliuchukia kwa sababu kimoja. Kwa sababu walikuwa wanaabudu bahari, hawamwabudu Mungu wa kweli. Alafu Yezebeli alikuwa anawaua manabii wa nani? Wa Mungu. Elia akapandwa na hasira. Sikiza, akaenda akamwambia hivi Ahabu, hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na mvua. Alafu hakusema miaka. Labda bibi yangu inakosea, angalia kwako. Hakusema miaka, alisema tu katika miaka hii. Manake ni miaka isiyokuwa na idadi, ninaifuta mvua katika nchi yako Ahabu. Kwa sababu Ahabu tu umekaa katika ufalme, ninafuta mvua. Ni kwa sababu unaabudu miungu mwingine, haumwabudu Mungu wa kweli. Kuna muda nakwambia tu wa Kristo, so tunaomwamini Kristo, nguvu zetu zitakapoanza kujulikana, nchi itasimama, haitakuwa inafanya chochote bila sisi. Kuna level bado hatujafika, hatujaweza kusimama na kutamka kitu kwenye nchi kikatokea. Tunaangaliaga upepo. Yaani kuna prophecies zingine unaangalia unasema, sasa wewe si ulikuwa unajua kabisa A plus A itatokea B. Yaani kitu kinatokea na mtu anasimama, natabiri huyu lazima unajua kabisa jamaa mgonjwa miaka 10 hana nakufa. Tutabirie vitu vinavyotokea. Simama useme nasema kuanzia sasa hakutakuwa na ABC, hakijatokea. Alafu tulichukue neno lako tuliandike. Usisubirie vimetokea alafu unatutolea klipu. Sema sasa hivi. Elisha akasimama mbele. Unajua maana kusimama mbele ya mfalme? Unalolisema lisipotokea unakufa. Akamwambia Ahabu, sikiza, sio kwa neno la Mungu, ila mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini sio neno la Mungu, ni kwa neno langu mvua haitanyesha.
Katika miaka hii, sisemi kiwango cha miaka, ila miaka ambayo mimi nipo, yani maana yake hivi, miaka ambayo mimi Eliya nipo, mvua haitanyesha mpaka mtakapomrudia Mungu wa kweli. Alafu mwanaume akaondoka. Hey, mbele ya nani? Ahabu. Wakati anasema mvua inanyesha, sio kwamba ilikuwa hainyeshi, ila kwa neno lake baada ya kusema atasema mtaona kitakachotokea. Na ndio maana kuna muda Ahabu anakutana naye anasema wewe mtaabishaji wa Israeli. Hey, manake neno alilolisema Eliya lilitokea. Na ngoja nikwambie, Eliya alitafutwa kila sehemu ili aweze kulitengua neno ambalo amesema, wakamkosa. Hey, unapokuwa umelisema neno la Mungu na nguvu za Mungu zimeanza kutenda, watu wakikutafuta kukua, Mungu anakuficha katikati yao. Kuna kipindi Yesu alikuwa anamtafuta hekaluni. Wanasema yule pale, wanapomfuata ametoweka. Anasema napita katikati yao. Kuna muda ukitembea na nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu kukulinda wewe na sio wewe kuzilinda nguvu za Mungu. Sikiza, Yesu hatumlindi, Yesu ni kazi yake kutulinda sisi. Am I getting sense? Kama ni Mwingereza sema yes. Ninaeleweka. Kama ni Mswahili sema ndiyo baba. Biblia inasema hivi, alipotoka mbele ya Ahabu, mvua ikakata, umande ukakata. Sikiza, halikuwa neno la Mungu, narudia tena, lilikuwa neno la Eliya. Lakini angalia mbingu ilivyo act baada ya neno kusema. Biblia inasema hivi, Mungu akamtokea Eliya, akamwambia Eliya, kwa sababu ya neno ulilolitamka hata mimi Mungu siwezi kulipindua. Ila sasa Eliya umeleta ukame nchi nzima, hasa hata wewe utakufa sasa. Yaani Mungu anamwambia Eliya hivi, Eliya umetamka ukame kwenye nchi ambayo na wewe unakaa. Manake kwa njia nyingine hata wewe ufe. Umeshakufika kwenye level ambayo unaweza ukatoa uhai wako kwa sababu ya neno ambalo unalitamka. Kuna mwanaume anaitwa Eliya, sema Eliya. Alitamka mvua isinyeshe na yeye yupo katikati ya hiyo nchi. Sikiza nikwambie hivi, ukiwa unatembea na nguvu ya Mungu na ukajua umechaguliwa, ni kazi ya Mungu kukutengenezea mazingira wewe uweze kuishi na sio kuwatengenezea mazingira wale. Naeleweka? Kuna situation unaweza ukaitengeneza wewe na hiyo situation inakuathiri wewe. Ni kazi ya Mungu kukuondoa kwenye hiyo situation, sio kazi yako. Eliya aliposema alikuwa hajui ataishije, ila ametamka. Biblia inasema hivi, Mungu akamtokea akamwambia hivi, nenda kwenye kijito kinaitwa nini? Kerithi. Go to the brook. Na hapa ndipo tuipataga jina la mtoto wetu Brooks. Vijito. Akamwambia hivi, si ndio mstari wa pili unasemaje? Mungu, neno la Bwana likamjia, si ndio? Awesema hivyo. Tuchangamke kidogo jamani. Usiwe excited sana. Neno la Bwana likamjia kusema, mstari wa 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Sikiza, ametamka neno, alafu yeye mwenyewe ajijua atakunywa wapi maji. Mungu anamtengenezea sehemu yenye maji. Hey. That's why I'm saying after we finish this conference, you will know your position in the spirit. Utajua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Utajua kabisa wachawi mtaani kwangu usiku hawawezi kuwanga bila mimi kulala kwanza. Yaani watawanga nyumba zote, wakija wanakuja kuniambia tunaomba tukalale. Mimi ndio nitakayekuwa na harusu, laleni au msilale. Usihangaike na wanga wa mtaani kwako kuwapiga. Muda mwingine wanakulinda wewe. Muda mwingine wanaambia jamani sasa nataka kulala. Haya, kila nilindeni. Mkijua kuna wanga wanaotokea Kigoma mpambane nao. Sio malaika wangu, nyinyi wanga. Isaya anasemaje pale? Anasema na kuta zako nitatuma malaika watakaolinda kuta zako. Nitaangalia vizuri kwenye Isaya. Tuendelee kwanza na story. Biblia inasema hivi, Eliya Mungu akamwambia akampeleka kwenye Kerithi. Alipofika Kerithi, kunguru akawa anamletea chakula. Yaani neno atamke Eliya, alafu Mungu anaingia kumlinda mtoto wake. Bado hatujamhangaisha Mungu. Kizazi hiki bado. Tuseme neno, Mungu alisababisha neno lifanye nini?
Litokee na bado tukalindwa na Mungu. Utamke, yani usimame nyumbani kwako useme kuanzia leo katika ukoo huu. Unaenda nyumbani unasema kuanzia leo katika nyumba hii hakutatokea mtoto atakayekuwa tasa. Nimetamka, sitaki kujua kuna nguvu za giza kiasi gani, lakini kwa sababu nina nguvu za Mungu, kuanzia leo katika boma hili watoto na watoto hakutakuwa na tasa kwenye ukoo huu. Alafu vita vikiibuka, ambia Mungu, nilitamka neno lako, ni wewe sasa kunilinda na neno ambalo nimetamka likatokee. Umuone Elia akimuomba Mungu, sasa Mungu nimeanzisha vita, sasa Mungu nilinde. Ukijijua nafasi yako, mbingu inatakiwa ipigane. Biblia inasema akakaa katika kijito cha Kerithi. Alafu kwa sababu Kerithi ni sehemu ya Israeli, kile kijito kikafanya nini? Kikakauka. Umuone Elia akistruggle kumwambia Mungu kijito kinafanya nini? Kinakauka. Sio kazi yake. Kwa sababu yeye aliyelitamka neno, yeye ndo anatakiwa kuliondoa neno. Hivi unajua kabisa ukimfunga mtu kwa neno lako, ni wewe kuweza kuliondoa. Na unajua kabisa kwamba ukitamka baraka unatakiwa uwepo baraka zikiwa zinatokea ili neno lako ulilolisema useme Mungu asante kwa sababu limetokea. Maana nyingine, ili uweze kuishi sana, tamka maneno sana. Tamka vitu visivyowezekana, mwambie Mungu sitakufa mpaka watoto wangu wamepata wajukuu. Neno hili natamani kuliona. Alafu Mungu akuondoe mpaka umeona nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unakamatika kwa maneno. Ninaamini alipotamka Elia, Ahabu sasa alimfukuza kwa dharau, si ndio? Toka hapa. Wewe nabii gani? Kwa sababu kuna aina ya manabii amezoea kuwaua. Biblia inasema mistari inayofuata, kijito kilipokauka, Mungu akamwandaa mwanamke mjane wa Sarepta. Wa Sarepta. Nilikuwa nasoma nikashangaa. Anamwambia hivi Elia, inuka nenda Sarepta kwa mwanamke mjane, manake nimemuandaa aweze kukulisha. Nikawa najua Mungu alimtokea mwanamke wa Sarepta akaongea naye. Lakini hakuna sehemu Biblia inasema Mungu aliongea na mwanamke wa Sarepta. Yaani Mungu ameona kijito kinakauka na asipokula Elia anakufa. Akaenda mji mwingine. Alafu akamwambia tu Elia, kuna mwanamke nimemwandaa. Soma Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inasema I have commanded a widow. Unajua maana command? Kucommand maana yake yani upende usipende. Na Mungu hajaongea naye popote, Mungu ameliachilia neno. Alafu huyo mwanamke akalipata neno la Mungu bila kujua ni neno la Mungu. Alafu Elia akaenda, alipoenda akakutana naye. Kitu cha kwanza, mwanamke anasema nimebakiwa na konzi moja, nitengeneze chakula nife mimi na mwanangu. Alafu Elia anasema hivi, usitengeneze kwa ajili yako, nipe mimi kwanza. Alafu muone yule mwanamke akibisha kutokumpa chakula, ingawa anajua sina kingine, lakini bado akampa. Sikiza, kuna mazingira neno la Mungu una uwezo kuliachia. Neno la Mungu likakutengenezea mazingira kule unapoenda. Kuna wanawake wengi wa Sarepta kwenye kizazi chetu wapo, hawajasikia neno la Mungu kutoka kwenye kinywa chako. Kuna neno ukiliachia linaanza kuwatengeneza watu ambao wanatakiwa kuja kwenye maisha yako. Kuna neno ukilitamka, Mungu anaanza kuvuta watu ambao wataenda na wewe kwenye huduma yako. Kuna neno ukilitamka, Mungu anaweka uzito kwenye mioyo yao. Hao watu wanaanza kukutafuta wewe. Kuna watu hawatatamani kusikia injili ya watu wengine, watatamani kusikia injili yako. Kuna watu hawatatamani kununua vitu kwa watu wengine, watatamani kununua vitu vyako. Sio kwa sababu kuna ubora, ila kuna neno umeliachilia kwa Sarepta. Mungu anamwambia Elia, nenda Sarepta, kuna neno nimeliachia. Hakuongea naye kwenye ndoto, hakuongea naye kwenye vision, ila neno liliingia kwenye moyo wa yule mama, hajui kwamba anafanya kazi ya Mungu. Kuna watu wengi Mungu anawaandaa kwa ajili ya kufanya kazi yake ili wewe uweze kupata mpenyo.
Kuna watu wengi ni wa dini nyingine. Baada ya conference hii tutakaposema tamka, utakapotamka neno linawatafuta watu ambao watakuja kwenye njia yako, watu watakaokuja kwenye ofisi yako, watu watakaokuja kwenye biashara yako, kwa sababu Mungu kuna neno nalitamani kutoka kwako, hawezi kukuondoa kabla hilo neno halijatimia. Swali kujiuliza, what if yule mama angekataa kutokumpa Elia chakula? Nini kingetokea? Angekufa. Si ndio? Yule mama angekufa. Manake kuna vitu viwili Mungu aliviona kwa yule mama. Kitu cha kwanza, aliona mauti juu ya yule mama, kwa sababu yule mama alibakia na hazina ya mwisho aliyokuwa nayo, na yule mama alikuwa ni mjane. Lakini yule mama alikuwa na moyo wa Mungu. Lakini kitu kingine ambacho Mungu alikiona, Mungu aliona hazina kubwa ndani ya kidogo alichokuwa nacho yule mama. Kwa hiyo Elia anaenda, kuna vitu vile anaenda kurescue, kusababisha kidogo alichokuwa nacho kiwe multiplied na kuondoa mauti ambayo ilikuwa ipo kwa yule mama. Unapokuwa una neno la Mungu umelisikia na ulifanye, ujue kuna sehemu ulitakiwa kuvuka, huwezi kuvuka tena. Kwa mfano yule mama angemnyima Elia kile chakula, maana yake angekula ile konzi moja afu akafanya nini? Akafa. Maana yake tunapoacha kutii neno la Mungu ambalo Mungu analisema na sisi, kuna level ambayo Mungu alikuwa anatamani tuvuke kwa sababu ya kufanya alichotuambia tufanye. Hiyo level hatuvuki, tunaishia pale pale. Light yule mama angemnyima Elia, Mungu angemtafuta mwanamke mwingine, Elia angepata chakula. Kwa sababu issue sio mama, issue ni Elia kuweza kuishi. Kwa sababu ameshalitamka neno, tusisahau Amesema mvua haitafanya nini? Haitanyesha, na Mungu amelitii nini? Neno la Elia. Kwa hiyo Mungu anawatafuta watu ili Elia asife. Kwa hiyo issue sio mama kufa, issue ni Elia asife. Kwa hiyo kama mama angemzuia, Mungu angetengeneza kisa kingine, Elia akapata chakula kwa mtu mwingine, alafu mama angekufa, Mungu angeachana naye. Mungu anapokupa neno la kufanya, Mungu anapokupa assignment ya kufanya, usipofanya humkomoi Mungu. Mungu hutengenezaga watu wengine ambao watakuwa sehemu ya yule mtu wa Mungu aweze kusogea. Na ndio maana ukipata opportunity ya kufanya kazi ya Mungu kwa matoleo yako, kwa sadaka yako, kwa nguvu zako, fanya, usiwaone watu wengine. Kwa sababu Mungu hajaishiwa kwenye hazina yake. Sikiliza, kabla ya mama wa Sarepta kulikuwa kuna kijito cha nini? Cha Kerithi. Hata baada ya mama wa Sarepta, Mungu alitengeneza muujiza mwingine. Kwa hiyo unapofanya hivyo, ni wewe unajiondoa kwenye nafasi ya Mungu kuto kukutumia na unabaki pale pale. Ndio maana Mungu akikupa opportunity yoyote, ukiona hii ni opportunity kwa Mungu, usiwaangalie wanadamu, fanya kwa sababu ya Mungu. Kwa sababu unapofanya kuna kapu lako linaongezeka, kuna pipa lako linaongezeka, kuna chupa yako ya mafuta inaongezeka. Ulichotakiwa ukimalize kesho bado kinakuwa kinazidi kuzaa. Elia akamalizana na yule mama mtoto akataka kufa. Elia, mnakumbuka historia? Akamwombea yule mtoto akafufuka. Sikiza, wakati Elia anaendelea, nchi yote ya Israeli inamtafuta nani? Elia. Ukapita mwaka wa kwanza hamna mvua. Ukapita mwaka wa pili hamna mvua. Kuna kuhani mmoja anaitwa Obadia. Obadia alimtafuta Elia na Ahabu alimtafuta Elia nchi nzima. Manake walifika mpaka Sarepta, walifika mpaka Kerithi, lakini hawakumuona Elia. Swali la kujiuliza, walishindwaje kumuona Elia Kerithi wakati Elia alikuwepo? Manake walipokuwa wanakuja, Mungu alikuwa anamficha Elia, haonekani mbele yao ingawa Elia yupo. Ndio maana nikasema aliyechaguliwa na Mungu Anayetembea na nguvu za Mungu sio swala lake kujilinda. Kuna malaika hawalali kwa ajili ya kukulinda wewe. Hivi ushawahi kuonaga kuna muda unatakiwa upande gari fulani, alafu kuna hofu ndani yako inaingia, inakuambia usipande hilo basi. Ama ulitakiwa kusafiri alafu ghafla unasikia ndani yako, kama nisisafiri leo nisafiri kesho. Sikiliza, sio wewe. Mungu ameona kitu kinachoenda kutokea, alafu amekuvuta nyuma. Alafu nashangaa safari ile ile kwenye njia ile ile kuna ajali inatokea. Ukianza kuona hivyo, jua kwamba ilikusudiwa kwako. Lakini kwa sababu kuna neno Mungu anataka litimie kwako, alikuondoa kwenye ile ajali. Sema baada ya miaka mitatu. Sema baada ya miaka mitatu. Sema ehe. Okay. Mlango wa 18. Wafalme wa kwanza 18. Nilikuwa nimesoma 17 eh? 18. Hey. Mungu akaona Eliya atasababisha watu wangu wafe. Mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Eliya alitamka miaka? Mlango wa 17 Eliya alisema isinyeshe mvua katika miaka hii. Si ndio? Hakutamka idadi. Mungu akachungulia neno la Eliya. Kabisa sema Bwana, hapa inabidi niingilie kati. Huyu Eliya huyu ataniponza. Sikiza, wakati Eliya anatamka mvua isinyeshe, kulikuwa kuna manabii 100 katika nchi waliofichwa na Obadia. Tunakumbuka historia. Aliwaficha 50 50. Swala la kujiuliza. Alafu kulikuwa kuna watu wasiompigia bahari magoti, watu 7,000 wa Mungu. Maanake kulikuwa kuna watu 7,100 wanaomcha Mungu. Swala la kujiuliza, walikuwa hawaombi? Waliomba. Walikuwa hawafungi? Walifunga. Kwa nini Mungu hakulisikia neno lao? Ngoja niwafundisheni kitu watoto wangu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna levels. Alafu jua level yako. Kuna ya watu level yao ni kanisani. Nguvu zao zina operate kanisani. Kama wewe Mungu amekuweka nguvu zako operate kanisani, usitake kuoperate katika mkoa. Kuna watumishi Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya mikoa, wilaya, not mikoa, wilaya. Level zao ni kudili na wilaya. Kuna watu Mungu amewapaka mafuta kwa level za mikoa. Kuna watu Mungu amewapaka mafuta kwa level za nchi. Na kuna watu Mungu amewapaka level kwa level za dunia. Hawa watu wakitamka, level ya mtu wa dunia akitamka neno, mtu wa kanisani hawezi kulitengua neno lake. Hello? Yaani tunapookoka na kujazwa nguvu, sio kila nguvu una uwezo kwenda kuiapply kila sehemu. Nilikuwa nasoma Obadia akaficha manabii 50 kwenye pango hili, 50 kwenye pango hili, akawa anawalisha na kuwanywesha kila siku. Walishindwa kutengua neno la nani? La Eliya. Mungu alichokifanya alikuwa anampa Obadia maji na chakula cha kuwalisha miaka yote ambayo Eliya alitamka neno. Ikafika muda sehemu zote kumekauka maji. Mungu akasema, nina watoto wangu wengine wasije wakaingia kwenye shida kwa sababu ya neno la Eliya. Na ndio maana kuna manabii wakitamka kwa level ya nchi usishindane nao. Huwezi kutengua neno lao. Kuna watumishi wa Mungu hapa Tanzania wakisimama wakaongea kwa habari ya nchi, tunajua kabisa Mungu amesema. Sasa utashangaa sisi mtu hata watu watano huna kwenye kanisa lako. Unasema muongo huyo. Haja wewe. Kaulize Elia, sikiza, watu 7,100 hata wakifunga miaka 6, Mungu alitengui neno la nani? Kwa sababu Elia sio level ya sio level ya kanisa, sio level ya mkoa, ni level ya nchi. Akitamka neno ni nchi inatetemeka. So jua level yako iko wapi. Kama level yako ni kumwombea mume wako, ishia tu kwa mume wako. Mwambie baba, asante kwa kunipa nguvu za kumwombea nani? Na unamwombea kwa ilikuwa ninakuzungukia kwa damu ya moto, ninakuzingira kwa mbo, unampulizia pumzi. Wakikuona kuone mzee.
Ukiona level yako ni hiyo, ombea mume wako. Ukiona Mungu amekusogeza kwenye level ya kanisa, ombea nini? Kanisa. Ukiona Mungu amekusogeza kwenye level ya wilaya, ombea nini? Ukiona Mungu amekusogeza kwa level ya mkoa, ombea mkoa. Yaani kama viti itake kushindana na zote ni magari. Yaani viti inataka kushindana na ndege. Kwa hiyo anamwangalia titi, anakimbiza titi. Viti utaungua bure. Wewe kimbizana na baskeli, pikipiki, ndo level zako. Mungu akamwangalia Elia. Sikiliza, Mungu alipeleki neno kwa manabii wale 100. Mungu anamtafuta aliyelisema neno akalitengue neno. Anamwambia hivi, nenda kajionyeshe kwa nani? Kwa Ahabu. Manake ulitamka kwa Ahabu mvua haitanyesha. Nataka urudi tena kwa Ahabu. Alafu katamke kwamba mvua itafanya nini? Itanyesha. Ndio maana nasema ukijua nafasi yako katika ulimwengu wa roho, namna gani Mungu anakutumia, utakuwa na mamlaka ya ajabu sana. Utajua kabisa ninachokisema mbingu inasikia, ninachokisema ardhi inasikia. Nikitamka chochote hakuna anayeweza kupinga katika level yangu. Nilisema kumbuka nini? Levels. Okay? Simon, usitoke hapo ukaanza kutamka Tanzania. Leo Tanzania mvua itanyesha, tutakucheka. Kesho tu mvua inanyesha kubwa sana. Nitakwambia bwana, level yako Simon ya kumwombea mke wako tu. Wewe tulia na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Conference inaitwa nini? The CHAZAQ. To be empowered. I'm here to empower you. Nipo kukuchochea kitu cha kimungu ndani yako kiwake. Biblia inasema hivi. Elia akamwambia Mungu sawa. Aliposema sawa, akakutana na Obadia njiani. Obadia ameenda kuambia akatafute sehemu kama kuna malisho yote ya majani ili farasi na nyumbu wasife na mfalme. Akakutana na Obadia njiani. Alipokutana na Obadia njiani, Elia akamwambia hivi, Obadia, nenda kwa bwana wako mwambie Elia nimekuja. Sana kujiza. Mungu hajamwambia ukutane na Obadia. Mungu amemwambia ukajionyeshe kwa nani? Kwa Ahabu. Lakini Elia anatengeneza condition. Ingawa Mungu amemwambia, anatii neno la Mungu kwa condition zake, sio condition za Mungu. Hatujafika hiyo level jamani. Lakini nataka nikwambie, if you are chosen and your name has already been recorded, you have power. You have authority. Obadia kuna neno akalitamka, utasoma hiyo mistari. Obadia akamwambia hivi, Elia, silipeleki neno lako kumwambia mfalme, kwa sababu ninajua siku nitakayomwambia mfalme na aje, Roho wa Mungu atakuchukua kukupeleka sehemu nyingine. Yaani maana yake unaweza ukasema huko hapa, alafu Roho wa Mungu wako atakuficha, alafu mfalme ataona mimi nimemuongopea. Kwa hiyo unanitafutia kufa. Akamwambia siendi kumwambia mfalme. Ushawahi kufikaga level marafiki zako wanakuogopa kukaa karibu na wewe? Ushawahi kufikia level wafanyakazi wenzako hawawezi kukuteta tena? Ushawahi kufikia level wafanyabiashara wenzako hawawezi kwenda kinyume na wewe? Kuna level unatakiwa kuwa unaogopeka, sio na maadui, na marafiki zako wa karibu wajue nguvu ya Mungu ambayo unatembea naye. Kuna watu wakija kugonga ofisini kwako, wao wamepangilia maneno ya kuongea na wewe, kwa sababu wanajua wewe sasa hivi sio mtu wa kawaida. Wanajua nguvu ambayo unatembea ndani yako sio nguvu ya kawaida, kwa sababu wanakujua wewe wa jana na wanakujua wewe wa leo. Kuna utisho ambao Elia alikuwa anatembea nao mpaka Obadia alikuwa anajua utisho wa Elia, ingawa Obadia naye ni mtumishi wa Mungu.
Kuna namna ukikaa na Mungu, kuna namna ukijitenga na Mungu, kuna namna ukimtafuta Mungu, utisho ni kitu cha kwanza ambacho kinaletwa kwenye maisha yako. Kuna watu wataanza kukuogopa, watu wenye nguvu za giza wataanza kukuogopa. Kuna mtoto mmoja wa kwangu namuona hapa sasa hivi. Nikiongea hivi akicheka kwa nguvu mjue ni yeye. Huu mfano. Alikuwa anasema akimwona mama mchungaji yaani hawezi kumwangalia usoni. Anasema akija hivi atapita huko. Akimwona ndani kuna chefuka sana. Nikamuuliza kwa nini, anasema sijui. Siku aliombewa mapepo akatoka. Ni best yake sasa hivi. Sasa ukiwa na utisho wa nguvu za Mungu, giza linakukimbia. Sio unalikimbia giza. Giza linakuwa linakukimbia wewe. Kuna aina ya marafiki wataanza kujitenga wenyewe bila wewe kuwatenga. Na kila ukiwa unajaribu kuwatafuta, wao ndo wanakimbia kutokuwa karibu na wewe. Ukianza kuona kitu kidogo kama hiko, jua kuna utisho Mungu ameuachilia ndani yako. Kuna watu walizoea kuja nyumbani kwako, ghafla wataacha kuja nyumbani kwako. Sio kwa sababu umefanya chochote kibaya. Wanaacha ghafla. Sikiliza, sio wewe. Kuna utisho wa Mungu unazingira nyumba yako. Kuna wafanyakazi mlizoea kwenda wote lunch, kwenda wote dinner, ghafla wanaanza kujitenga na wewe. Wanajitafuta wao, wanaenda lunch, dinner, wewe wanakuacha. Sikiliza, usijilazimishe. Jua utisho wa Mungu umeanza kutembea na wewe. Watu taratibu wanaanza kukukimbia. Sikiliza, giza linayeyukaga kadiri mwanga unavyotokea. Unapokuwa mwanga, giza linakukimbia. Nataka nikwambie kuna utisho wa Mungu utakaoshuka juu yako. Kwa sababu kuna maneno ukiwa unatamka vitu vitaanza kutokea. Kuna vitu ukiwa unashika vinaanza kumanifest. Kuna vitu ukiwa unasema majibu yanapatikana. Watu wa giza wataanza kuwa mbali na wewe. Sasa wakianza kuwa mbali na wewe, sio kipindi cha kuwakimbilia, ni kipindi cha kumwambia Mungu, ongeza nguvu yako ndani yangu. Mungu akamwambia Elia, nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Sikiza kitu alichokifanya Elia. Elia akamwambia Ahabu, niitie watu wote katika nchi. Wapendwa, ukijijua na nguvu za Mungu unazo tu. Biblia inasema wakaitwa watu wote katika nchi. Alafu Elia akawaambia manabii wa bahari walikuwa mia ngapi? 450 eh? Akawaambia leteni, kuna kitu nataka tufanye. Tujue Mungu yupi anayejibu kwa moto. Ujue ukiwasoma wale manabii wa bahari, unaweza ukaona kama walikuwa hawajiamini, walienda tu. Walikuwa wanajiamini. Walikuwa wakimuitaga Mungu wao anashuka kwa moto. Hivi unajua kwamba wachawi na wenyewe wanafanyaga miujiza eh? Si mnajua hilo? Watu wanasemaga wachawi waongo, wachawi sio waongo. Sababu nao wana Mungu wao. Ndio maana kuna kipindi nilifundisha nikasema, ukijijua huna nguvu za Mungu, mchawi akikwambia kaa chini, kaa chini. Mchawi akikwambia lala saa mbili, lala saa mbili. Kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta uko juu ya bati. Kwa sababu wale jamaa wana nguvu. Sisi lazima vita vyetu si katika damu na nyama, ila katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na nani? Na wao. Kwa hiyo mtu anayesema eti wachawi ni waongo, sio waongo. Wale jamaa wana nguvu, ndio maana sisi tunashindana nao. Ndio maana tunawakemea. Ndio maana na sisi tunatafuta nguvu ili na sisi usiku tuwachezeshe kichula chula. Kuna mwanangu juzi Jumatatu akanifuata ofisini anasema, baba, kuna masomo ulinifundishaga na mimi nimeapply. Kuna wachawi wanakuja. Nikasema jamani, mimi sasa hivi nataka kulala, na mimi nikageuka ndani nikalala. Na kweli wale wachawi wakacheza cheza wakaondoka. Kesho yake wamekuja wamekaa wananiangalia hivi. Na mimi nikamwambia mmekuja eh. Nikamwambia basi na mimi naingia kulala tena. Sasa kujiuliza, wewe wakija kwa namna hiyo utaweza?
Hivi ujue kwamba una uwezo ukamwambia mchawi, wakaja wachawi ukamwambia hem kaeni hapo kwanza, msitoke. Unasema nitawakuta saa 8 usiku. Ukaenda kama una movie unaangalia movie, wakija kutaka kuangalia movie unaambia we, nimekwambia urudi wapi? Rudi chumbani. Ukimaliza unamuomba Mungu unamshukuru, alafu unarudi unamwambia ehe, mnataka nini? Wanakuambia aondokeni. Ukemei. Unamwambia nini? Ila kabla hujafikia level ya kukemea, kuna level ya kumtafuta Mungu kwanza. Ukianza kuona tu mchawi kuja, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Ujue huna nguvu ya Mungu, wewe muoga. Hatuombei, hatukemei wanapokuja. Tunatafutaga kwanza nguvu. Usikiza, nguvu za Mungu ni kama magnet, sema magnet. Ukiwa nayo inakuwa inatawanyika. Yaani mwenye nguvu za Mungu hana haja kuwa na mbwembwe. Akisimama unajua huyu mtu anafanya nini? Ana nguvu za Mungu. Hivi unadhani wachawi hawajuagi nyumba ambazo zina nguvu za Mungu? Wanajua. Na ndio maana kuna nyumba kila akija house girl hawezi kukaa kwenye hiyo nyumba. Kama na mapepo, kama na nguvu za giza, anakuomba kesho nauli aondoke. Kuna vitimbu vinaanza kutokea tu ghafla, hata yeye mwenyewe hajui. Lakini nyumba zingine hajawahi kuwa na vitimbwi. Sio nguvu ya Mungu haijifichi. Elia akasema leteni, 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 njoeni wote. Watu 150 kwa mtu mmoja. Wakaweka vyote, akasema wekeni maji, akasema muiteni Mungu wenu. Wale jamaa wakamuita Mungu wao kweli bwana. Watu 150, manabii, sio watu kawaida, manabii. Waliita asubuhi mpaka usiku. Akasema labda mmelala, wakachukua wakajikatakata. Maana yake wakatoa sadaka ya miili yao. Alafu bado Mungu wao hakutokea. Sio kujiuliza kwa nini walifanya vile kama wanajua Mungu wao hatokei. Ilikuwa ni show off, sio show off. Mungu wao alikuwa anawatokea kila walipokuwa wanamuita. Na Mungu wao alikuwa na nguvu. Na muda mwingine inaposhindikana, wanapojitoa miili yao ya kujikatakata kwa damu, Mungu wao alikuwa anashuka. Lakini kwa sababu ya uwepo wa Elia, Elia alisababisha amlaze Mungu wao asisikie sauti zao. Alo? Kwa sababu ya uwepo wa Elia kwenye eneo lile, kwenye mazingira yale, na nguvu aliyokuwa anatembea nayo Elia, Elia alikuwa na uwezo wa kusimamisha Mungu wao. Mungu wao anapoitwa, Mungu wao amevaa headphone asiwasikie. Hivi ulishawahi kuonaga mtu alivaa headphone afu akafungulia muziki mkubwa, hata ukimuita asikii? Manake Mungu wa Baali kuna namna masikio yake yalizibwa na Elia. Sio Elia alimwambia anaziba masikio. Uwepo wa Elia ukasababisha nguvu zao zisiweze kufanya kazi. Wapendwa, mtoto wa Mungu, baada ya hii conference kuna mazingira ukiingia walikuwa wanafanya vitu vyao vya kiganga vitastopu kufanyika. Sio kwa sababu uganga upo, ni kwa sababu ya uwepo wa mtoto wa Mungu. Kuna mazingira ya kichawi kwenye nyumba yako, kwenye boma yako, unajua kwetu sisi ni wachawi. Sikiza nikwambie, utakapokuwa umeingia hakuna shughuli ya uchawi itakayokuwa inaweza kufanyika mpaka utakapoondoka. Kuna muda watakuwa wanakufukuza ili vitu vyao viweze kwenda. Kwa sababu uwepo wako wa wewe kuwepo, kuna vitu vyao havitakuwa vinafanya kazi. Ni maombi yangu katika hii conference, ukitoka hapa uwe na uwezo wa kuharibu network za adoe. Mtaani kwenu wajue kuna mlokole katika huu mtaa. Nyumbani kwenu wajue kuna mtoto mwenye nguvu za Mungu katika hii nyumba. Kwa sababu ya uwepo wako antena zao zisisome. Kwa sababu ya uwepo wao nguvu zao zisionekane. Kwa sababu ya uwepo wako hakuna kitakachofanyika chochote kikatokea matokeo. Elia akawa anawamoki, anasema muiteni, mchezeni. Anajua hakuna kitakachotokea kwa sababu mimi nipo. Kuna muda Dodoma ifike tusikie waganga wakiwa wanakuja reality, kwa sababu ya aina ya maombi tutakayokuwa tunayafanya. Wajue kabisa kuna kanisa lina disturb system zetu. Kuna muda tuje kubagaini nao, wanakuja hapo wanakaa Anasema basi tunaombeni basi kidogo. Nyinyi watoto wa hili kanisa tuwaguse, tunataka tukawaguse wengine. Tunaambia we, hebu ondoka hapa.
Kuna muda wachawi wanawatafutaga watu wenye nguvu za Mungu kukaa nao na kuongea nao kwa sababu wanaharibu. Kiza Elia hakuwaogopa manabii wa Baali, alikaa nao alafu akawa ana show off Mungu wake. Huwezi ku show off kama huna uhakika na Mungu wako. Unaweza kumwambia mchawi wini, ukiacha kuloga unakufa. Huwezi. Ila wao wanaweza kuambia nitakuloga utakufa. Wanapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa Mungu, afu mtoto wa Mungu hana ujasiri wa kuambia? Means kuna sehemu hatuna CHAZAQ. Kuna sehemu hatuna nguvu ya Mungu. Nataka nikwambie, mwenye nguvu za Mungu akiwepo sehemu, system itajua tu kuna mtoto wa Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema hivi, Elia akaita, moto ukashuka. Moto ulivyoshuka, sadaka Elia ikapokelewa. Elia akachukua wale manabii wa Baali akawachinja wote mbele ya Ahabu. Alipomaliza kuwachinja, kuna neno akamwambia Ahabu. Hakumwambia mvua itanyesha. Alimwambia Ahabu, ni muda wako wa kula na kunywa. Akamwambia Ahabu, sikiliza, ni muda wako wa kula na kunywa. Akamwambia, kwa sababu ninasikia sauti ya mvua nyingi. Akamwambia Ahabu, mimi kweli nimetaabisha Israeli, lakini kwa sababu nimeua hawa manabii, kuna neno ninaweza nikaliachilia sasa mvua iweze kushuka. Mungu anakwenda kukuempower. Mungu anaenda kukupa mamlaka. Kuna neno lako utakalokuwa unalitamka litatengeneza mazingira ya vitu kuanza kutokea. Mungu hatoleta neno kwa watu wengine. Kwenye hayo mazingira, kwenye level yako, Mungu ataanza kuachilia maneno ya breakthrough ya watu. Kuna maneno utaanza kuongea juu ya watu na watu wataanza kupata miujiza yao. Watu wataanza kupata breakthrough yao. Sio kwa sababu nyingine, Mungu amekuamini wewe, hajawaamini wengine. Mungu alimwambia tu Elia, kajionyeshe kwa Ahabu. Elia akajua kabisa Mungu ameruhusu mvua. Alafika kwa Ahabu anamwambia niletee mabali, anawaua. Alafu anamwambia Ahabu, sikiliza, kaa, kula na kunywa. Alipomaliza pale pale anamwambia Ahabu, kula, kunywa, kwa sababu ninasikia sauti ya mvua. Anamwambia Ahabu, sherehekea, sio kwa sababu mvua imenyesha, sherehekea kwa sababu kuna mvua inakuja. Anza kumpa Mungu shukrani, sio kwa sababu umevishika. Kabla hujavishika, neno lake tu ulilolisikia, anza kumpa Mungu shukrani. Akamwambia, I hear the sound of heavy rain. I hear the sound of heavy rain. Ninasikia sauti kuu ya mvua masikioni mwangu ikipiga kelele. Hii sauti hauisikii wewe Rahabu, hausikii wewe Ahabu, mimi Elia ninaisikia. Na kwa sababu hii, sikiliza neno langu, ni muda wako wa kula na kunywa. Anza kufurahi, sio kwa sababu kingine kinatokea, ni kwa sababu nimesikia sauti. Sikiliza, mama unatafuta mtoto, I hear the sound of a baby girl. Nenda kaanze kununua nguo zake. I hear the sound. I hear the sound. Someone is going to be a super, super rich. Anza kujiweka mazingira kuwa tajiri. I hear the sound. Someone is going to be a prophet here. Someone is going to be a prophet here. Kuna nabii katikati yetu anaenda kuzaliwa. I hear the sound. I hear the sound. Kuna mtu anaenda kumiliki majumba hapa. Anza kuamini katika kiwanja kimoja ambacho unacho. Anza kupeleka tofali. Anza kupeleka mchanga.
Wewe amini kabla vijatokea, kwa sababu I hear the sound. I hear the sound. Kwenye hii conference I hear many sound. Akamwambia hivi, sikiliza Ahabu, nasikia sauti kuu ya mvua masikioni mwangu, sio katika masikio yako. The way I hear is not the way you hear. The way I see is not the way you see. Kuna muda unasimama na marafiki zako unamwambia don't worry, this year unaenda kupata mume. Akimwambia na kwambia I don't know but I hear. When you finish this conference, start prophesying to people. Tena watafute wale ambao wana kesi nzito nzito. Waambie mwaka huu kwa jina la Yesu utasimama na utatembea. Mtu yuko kwenye kiti, mwambie utasimama na utatembea. Anakwambia itakujuaje wewe? Mwambie I hear the sound. Nenda kwa watu ambao wana ukame. Mwambie sikiliza, mwaka huu ndio mwisho wa kufanya biashara katika level ya hasara. Lakini Mungu anaenda kukupa breakthrough. Sikiliza, ni neno lako linalotengeneza muujiza, sio mawazo yako. Neno unaloliamini linatengeneza muujiza. Elia anamwambia Ahabu, sihitaji kuomba. Ninamwamini Mungu wangu. Kama nilisema miaka mitatu mvua isinyeshe, haikunyesha. Sasa hivi siwezi kusema ni mvua inyeshe isinyeshe. Aliyeizuia mvua ni mimi. Akamwambia Ahabu, kula na kunywa. Alafu Biblia inasema hivi, akatoka akapanda katika kilele cha mlima nini? Karmel. Yeye na nani? Na mtumishi wake. Biblia inasema akainama akasujudu. Alafu akamwambia mtumishi wake, nenda upande wa bahari, angalia nini kinatokea. I'm here praying, lakini kuna mtu ninamtuma, nenda. Kuna mtu namwambia sogea zaidi. Akaenda mara ya kwanza, akarudi akamwambia Elia, sioni chochote. Elia akamwambia, you don't understand what I'm saying. Akamwambia hivi, rudi mara 7. Sio mara moja. Yaani hakikisha unaenda, unarudi nilipo. Unaenda tena, unarudi nilipo. Unaenda tena, unarudi nilipo. Mara 7, alafu utaona kuna kitu kinatokea. Kuna muda tunaomba vitu havitokee, haimaanishi Mungu hajajibu. Mungu anataka upush zaidi. Unapoomba, unapokitamkia kitu hakijatokea, sio muda wa kukiacha. Hakikisha unaomba mpaka kinatokea. Hakikisha unakisukuma mpaka kinatokea. Hakikisha unakitamkia mpaka kinatokea. Sio muda wa kuomba leo kesho umeacha. Hapana, kama kijatokea mwaka huu tutalazimisha kitokee mwakani. Kabla kijatokea mwakani tutalazimisha mwaka unaofuata. Kama sio tutahakikisha miaka 7 tunakiombea kitu kimoja mpaka kitokee. Mtumishi wake akaenda mara ya kwanza, pili amechoka. Elia akamwambia, we usinitenie. Nimekwambia nini? Nenda. Na usiende upande mwingine, nenda upande wa bahari. Kuna kitu Elia alikuwa anakitengeneza baharini. Anamwambia nchi ni kubwa, sio kila upande wa kwenda. Kuna a certain location ambapo kuna kitu kinatakiwa kitengenezeke. Sikiza, Mungu anapokupa nguvu hii, kuna sehemu Mungu anakupa hizo nguvu kwenda kuzifanyia kazi. Kuna aina ya watu Mungu atakuletea kwa sababu una muujiza wao. Kuna aina ya watu watahitaji kukombolewa kwa neno lako. Kuna aina ya mazingira yatahitaji kuinuka kwa sababu ya neno lako. Kuna watu watahitajika kupata nguvu kwa sababu wewe uko pamoja nao. Mungu anapokupa hizi nguvu baada ya hii conference, kuna sehemu wanahitajika kufunguliwa. Kuna ukanda wa mashariki unahitajika kufunguliwa. Kuna mkoa wa Dodoma, wapendwa, tujaumaliza huu mkoa. Kuna watoto wanahitaji kufunguliwa. Kuna vijana wanatakiwa kumjua Mungu. Kuna wamama wanatakiwa kuponywa. Kuna wababa wanatakiwa kuponywa. Tanzania ni kubwa, lakini kuna kaupande Mungu ametupa. Mungu alipomfanya Adam, anasema akamchukua akamweka katika nini? Katika upande wa mashariki wa bustani ya nini? Ya Eden. Bustani ilikuwa ni kubwa, lakini sio kila sehemu Adamu alipewa. Kuna upande maalum Mungu alimweka huyo mtu katika bustani. Na ndio maana ukiwa everywhere vita inakuwaga kubwa. Wewe sio wa everywhere. Wewe ni wa specific area.
Akamwambia nenda upande wa mashariki. Akapiga magoti Elia. Anapiga magoti, anaenda mara ya kwanza, anaenda mara ya pili. Biblia inasema alipofika mara ya tatu akaona wingu kama kiganja cha mkono. Akarudi kwa furaha, akamwambia Elia, baba yangu, nimeona ishara ya mvua, wingu, sio mvua, wingu kama kiganja cha mkono. Akamwambia kimbia, akamwambia Ahabu achukue farasi wake akimbie, kwa sababu kuna mvua kubwa inaenda kushuka. Baada ya conference hii kuna ishara Mungu atakuwa anaongea na wewe. Kuna vitu vidogo vidogo vitaanza kutokea kwenye maisha yako. Hiyo ni ishara ya mkono kwenye kitu kikubwa kinachoenda kutokea. Ni kitu kikubwa kinachoenda kuzaliwa. Ukianza kuona baada ya ibada hizi kuna mtu anaanza kukupa shilingi 5,000, usidharau 5,000. Jua kuna utajiri wa mashariki umeanza kukufuata. Ukianza kuona mtu anakupa connection ya biashara, usichukulie ni ya kawaida, hata kama itatokea. Jua ni ishara ya mkono kwa mvua kubwa inayoenda kumiminika kwako. Baada ya conference hii, ukiona mtu amekuletea kiatu, usikione kiatu, ona ni mkono wa vitu vikubwa unaoenda kutokea. Andaa punda wako, andaa farasi wako, weka tayari kuanza kukimbia, kwa sababu mvua ya baraka inaenda kukushukia. Tutatengeneza mvua afu ishara zitakuja. Sikiza, alipokuwa anamwambia nenda baharini, Elia alikuwa anajua wakati huu sio wakati wa mvua, ila kuna sehemu kuna maji. Ninachokifanya ni kuyabadilisha yale maji yatoke baharini yaje upande huu. Ndio maana alimwambia nenda baharini. Alichokuwa na command Elia wakati amepiga magoti na sujudu ni kusema maji ya baharini ninayatoa kuanzia sasa yatengenezeke kuwa mawingu mazito, alafu ninalisafirisha hilo wingu kwenye ulimwengu wa roho liweze kuja na kutua katika nchi ya Israeli. Mvua ianze kunyesha. Miujiza tunaitengeneza sisi. Dodoma tutaitengeneza sisi. Tanzania tutaitengeneza sisi. Kuna maneno tutatamka, alafu wingu litakaa. Kuna maneno tutayaachilia, alafu miujiza itaanza kutengenezeka. Kuna maneno tutayasema, alafu vitu vitaanza kutokea. Haijalishi vitatokea leo au kesho, tunachokifanya ni kutengeneza wingu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tuna mamlaka, kwa sababu we are the chosen generation. When we speak, we know what we are speaking. Kuna muda jijue kwenye nafasi yako. Elia akamwambia mvua inakuja. Ahabu akakimbia. Na ile mvua ilikuwa ni kubwa. Elia angekaa pale pale ingemchota ile mvua. Biblia inasema hivi, Elia akashuka, Elia akajifunga, si ndio? Alafu Biblia haisemi kama alipanda farasi. Ingawa Ahabu alikuwa ameshatangulia. Biblia inasema Elia alimtangulia Ahabu, akaanza kufika Yezreeli kabla ya Ahabu hajafika Yezreeli. Ingawa Ahabu ndo alikuwa wa kwanza na farasi wake kukimbia, mtumishi wa Mungu hakuwa na farasi, lakini kulikuwa kuna supernatural ability ya kumkimbiza. Akafika sehemu ambapo waliomtangulia bado hawajaweza kufika. I prophesy to you right now. Kuna nguvu ya Mungu ambayo haipimiki. Kuna supernatural ability.
Kuna supernatural speed katika ulimwengu wa roho. Waliokupita watakuona unawapita, ingawa miaka mingi walikuwa wamekutangulia. Wao walikuwa wamesogea, lakini kuna supernatural speed ninaiachilia jioni ya leo kwenye maisha yako. Ninaiachilia jioni ya leo kwenye maisha yako. Ukawe na speed ya kusogea kuliko waliokutangulia. Wakaseme imekuwaje, hata wewe ukakose majibu. Ukajue tu ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu nitasogea kiwango ambacho wao hawajaweza kusogea. Utafika sehemu ambapo wao hawajawahi kufika. Utamiliki vitu ambavyo wao hawajawahi kumiliki. Ni kwa sababu umeliamini neno la Mungu. Ni kwa sababu umeamini nguvu za Mungu. Ninaliachilia hilo neno likaanze kufanya kazi kwenye maisha yako. Vile ambavyo ulikuwa unavitafuta kwa muda mrefu, Mungu akakupe speed ya kuvishika kwa muda mfupi. Vile ambavyo vimestaki kwa muda mrefu, ninakuombea jioni ya leo ukavimiliki kwa namna ambavyo hujawahi kumiliki. Ile speed ambayo ilikuwa imepotea, ninakuombea jioni ya leo, ninakutamkia jioni ya leo, miguu yako ikawe na spidi, miguu yako ikawe na stamina. Kwenye makorongo usidondoke, kwenye milima usidondoke, kwenye uzito usikuwepo. Mungu akakufanikishe kwa kiwango ambacho hujawahi kufanikiwa. Mungu akakuwekea misuli, Mungu akakufungie kwenye viuno vyako, Mungu akaikaze miguu yako, ukakimbie kwa kiwango ambacho hujawahi kukimbia. Waliosema tuone mwisho wako, wewe ndio ukaone mwisho wao. Waliosema hautakaa kufanikiwa, wakaone mafanikio yako. Waliosema hakuna kitakachofanyika, wakaone vinatokea kwenye maisha yako. Neno lako likawe na mamlaka. Neno lako likawe ni sheria. Ninaachilia uweza huu wa kifalme kwenye kinywa chako. Ninaachilia uweza huu wa kifalme kwenye kinywa chako. Ukawe na nguvu ya kutamka, ukawe na nguvu ya kufukuza kila mzimu ambao unakusumbua. Ukawe na mamlaka ya kutamka na huo mzimu ukajua kwamba kuna Mungu ndani yako. Kila nguvu ya majini, kila nguvu ya mapepo ambayo imekutesa miaka na miaka, waambie I have the power right now. Nina Mungu ashikie ndani yangu, nina Mungu aishie ndani yangu, nina Mungu anipae nguvu. Anasema nenda kwenye kijiji kile, nenda kwenye nyumba ile, kwa jina langu utatoa mapepo, kwa jina langu utawaponya, kwa jina langu watasimama. Ninakuachilia hiyo mamlaka kwenye kinywa chako, ninaiachilia hiyo mamlaka kwenye kinywa chako. Ninapoongea hiyo mamlaka inaingia, hiyo mamlaka inaingia ndani yako, hiyo mamlaka inaingia ndani yako. Utaanza kusema na vitatokea. Hebu anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka, kwa sababu ninaiona nguvu ya Mungu ikiingia kwenye kinywa cha mtu. Ninaona maneno yanatoka kama upanga wa moto, ninaona moto ukitoka, ninaona cheche kwenye maneno yako, ninaona cheche ikiachiliwa kwenye maneno yako, kwa sababu Mungu amekuchagua, kwa sababu Mungu amekuita. Ni yeye anaachilia hiyo nguvu ndani yako, ni yeye anaachilia uwezo ndani yako, ni yeye anaachilia mamlaka ndani yako. Hebu sema neno kwenye kinywa chako, tamka kwamba mimi nimechaguliwa na mamlaka ni sehemu yangu, na mamlaka ni sehemu yangu. Nitatamka, nitaumba, nitajenga, nitabomoa. Raba ba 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 ba. Presa taya, presa taya. Nalimuona shetani akidondoka, namuona shetani anadondoka, naziona nguvu za giza zinawachilia watu. Ninaona kama moto, ninauona kama moto, ninauona kama moto, ninauona kama moto. Zinaachia, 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 zinaachia. Ninavyoongea zinaachia, ninavyoongea zinaachia, kwa sababu majina yetu, kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu.
Yameandikwa kwenye kitabu chake. Anatuachilia mamlaka yake, anatupa mamlaka yake, anatupa huo uwezo, anatupa hiyo mamlaka. Para pa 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 pa. Tunatamka vinatokea, tunawafuata kwenye vikao vyao, tunawasemesha kwenye vikao vyao, tunaharibu mipango yao. Kwa maneno yetu tunaharibu, kwa maneno yetu tunawapiga, kwa maneno yetu tunasambaratisha, kwa maneno yetu tunazungusha, kwa maneno yetu tunawaambia rata rata. I see fire. Ninaona moto unatoka kwenye kinywa cha mtu. Ninaona moto unaachiliwa. Ninaona moto unaachiliwa kwenye iko kinywa, moto unaachiliwa kwenye iko kinywa, moto unaachiliwa. Wewe ambaye unasema huwezi kuomba, haujui nguvu ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Anasema ninawatuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Namuona kondoo amesimama, namuona kondoo anasogea, namuona kondoo anaingia kwenye nyumba yao, namuona kondoo anasambaratisha mizimu ya kwao, namuona kondoo anatingisha nyumba yao, namuona kondoo anabomoa madhabahu zao. Yule kondoo, yule asiyefaa, yule asiyefaa, sasa anafaa, sasa anafaa, sasa anafaa, sasa anafaa, sasa anafaa, sasa anafaa, sasa anafaa. Chukua hiyo silaha, ninakuvika hizo silaha, hizo silaha za moto. Hiyo naivera, hiyo naivera, hiyo naivera kifuani kwako naiweka hiyo chapa ya Kristo, hiyo chapa ya Kristo. Ninakuvesha mwanangu, ninakuvesha mwanangu. Hakuna nguvu itakusumbua, hakuna mamlaka itakusumbua. Utakalolisema litatokea, utakalolisema litatokea, utakaloliumba litatokea. Meda baba baba baba. Ninazungumzia soldiers, ninazungumzia soldiers. Sifundishi watu ambao wanategemea watu, nawafundisha majemedari, nawafundisha maaskari. Tutatoka hapa, utakuwa na uwezo wa kuongoza kikosi, utakuwa na uwezo wa kuongoza kikosi kwa maneno yako, kwa maombi yako. Ujasiri unaingia, nguvu inaingia, uwezo wa kifalme unaingia, uwezo wa kifalme unatengenezeka. Vunja vunja, haribu haribu, vunja, ondoa, tenganisha. Hizo madhabahu zinapigwa. Namuona anashuka, namuona anakimbia, namuona anadondoka, huyo anakimbia. Mesete. This is CHAZAQ. This is CHAZAQ. Mea, mea. Lea, lea. Shetaraba, shetaraba. Kode badibadia. Lemanisha tia. O baba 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 baba. Uweza wa kifalme. Anasema sio mimi niliyewachagua ninyi, na mmoja wenu akiwa mwizi, mmoja wenu akiwa mbea, mmoja wenu akiwa mlevi, mmoja wenu akiwa mzinzi, ila nimemchagua. Usiangalie dhambi yako, angalia uweza wa Baba. Anakuhitaji wewe, anakuhitaji wewe, anatamani kukutumia, anatamani kuweka nguvu zake, anatamani kuachilia nguvu zake ndani yako, ndani yako, ndani yako. Dodoma inakuhitaji wewe, Dodoma inakuhitaji wewe, Tanzania inakuhitaji wewe. Wapo wapi? Wako wapi kina Elia kwenye real estate? Wako wapi kina Elia kwenye real estate? Wako wapi kina Elia kwenye vyeo vya serikali? Wako wapi kina Elia wale ushers? Wako wapi kina Elia wa kuwatoa ndugu zao? Wako wapi kina Elia wa kuombea matumbo ya wamama? Wako wapi kina Elia
Wa kuombea ndoa? Wako wapi kina Elia wa kuweka watu huru? Wako wapi kina Elia ambao watawashika watu mikono? Wako wapi kina Elia ambao wapo kwenye kilimo? Wako wapi kina Elia kwenye level ya mawaziri? Wako wapi kina Elia kwenye level ya wabunge? Wako wapi kina Elia kwenye level ya kutabiri? Wakatabiri, wakatabiri, manabii wazaliwe, watakaogopeka, watakaokuwa na neno, watakaokuwa na neno katika nchi, katika nchi, katika nchi. Maratesa, rabadesa, kobakaya, ekanaya, rebadisa, omanea, taya baba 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 baba, ekataya da ya da ya da. Radabadabadabadabadabada, radabadabadabadabadabada, radabadabadabadabadabadabada, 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 radabadabadabada. Wako wapi waliochaguliwa? Wako wapi waliochaguliwa? Wako wapi waliochaguliwa kwenye huu msimu? Kwenye huu msimu, wako wapi waliochaguliwa? Wako wapi waliochaguliwa kwenye huu msimu? Kwenye huu msimu, kwenye huu msimu, hakuna kuonewa tena, hakuna kushindwa tena, hakuna kuonewa tena, hakuna kushindwa tena. Wako wapi? Wako wapi waamuzi wa familia? Wako wapi wakina Debora? Wako wapi wakina Debora? Ramakanda radabadabada, randa bakanda radabadabada, ekaranda basata, ekaranda basaka, epratakatapadia. Wako wapi waamuzi? Waamuzi wa kwenye koo, waamuzi wa familia, waamuzi wa kwenye maofisi. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Rakapakata, rakakatapakata, rapakatakatakata, rapakatakata. Muda umefika wa kufanya kazi, wa kufanya kazi, wa kufanya kazi. Muda umefika wa kufanya kazi. Umejificha sana, umejificha sana. Ndani ya hizi siku nne unatoka, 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 unatoka. Kwa kutaka au kwa siko kutaka, Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe. Hivyo hivyo ulivyo mdogo, hivyo hivyo ulivyo mnyonge, hivyo hivyo ulivyo mdogo, ndo wewe, ndo wewe. Hii siku nne zinakuhusu wewe, hii siku nne zinakuhusu wewe. Cheza, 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 cheza. Yakataya, yakataya, yakataya. Hakuna kutegea kazi, hakuna kutegea kazi, hakuna kutegea kazi, hakuna kutegea kazi. Rapatakata, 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 rapatakata. Eprataya, eprataya. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza.
Asante kwa ajili ya siku ya kwanza, namna umetupeleka, namna umetupeleka. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Hatukuzani ya namna hii. Orama kandaria mandera mandia. Pokea sifa Bwana. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika moja. Mshukuru Mungu kwa dakika moja. Kama bado uko na hizo nguvu za Mungu, usikate, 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 endelea kusema naye. Usikate, endelea kusema naye. Usikate, endelea kusema naye. Baba, tunasema asante. Tutakamata sadaka zetu. Wewe ambaye bado nguvu za Mungu ziko ndani yako, usikate. Usikate.